Tunasema Ruto lazima aende nyumbani.
Na watazamaji, hatimaye siku ambayo watu wa Bungoma County walikuwa wameisubiri kwa hamu na gamu imeweza kufika, na tunapozungumza sasa hivi timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Edwin Sifuna imefika pale ground ambapo maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga, supporters wa Linda Mwananchi wamejitokeza ili kumlaki na kumpokelea Edwin Sifuna hapa manyumbani kwao hapa Mulembe Nation. Kwanza kabisa mtazamaji, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mulembe Nation. Kina Musalia Mudavadi wako wapi? Kina Wetangula wako wapi? Kwa sababu ni wao wamekuwa kingpin wa Mulembe Nation kwa kipindi kirefu, lakini sasa wakati wao umefika. Wakati umefika siasa ziweze kubadilika za kule Mulembe Nation. Mambo ya kina Wetangula, mambo ya kina Mudavadi sasa hivi yanaenda yakisaulika, na unajua wananchi ndio waamuzi, sio kiongozi yoyote yule. Wananchi ndio wataamua ni nani ambaye ndio watamsupport, ni nani ambaye ndio watampatia kura, ni nani ambaye ndio wananchi wanataka awaongoze tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na mtazamaji, tangu nchi ya Kenya iweze kujikomboa kutoka kwa mkoloni, sasa hivi ndio tunaona Mulembe Nation imeanza kuungana, imeanza kuzungumza kitu kimoja na inataka kubadilisha mambo ya kisiasa vile ambavyo yamekuwa yakifanyika kwa kipindi kirefu. Tangu kukuje vyama vingi hapa nchini Kenya ama demokrasia ipatikane kule upande wa Mulembe Nation, sasa hivi mambo yanaenda yakibadilika. Sasa hivi siasa zinafanyika tofauti na vile ambavyo zilikuwa zinafanyika miaka ya zamani, vile ambavyo viongozi wamekuwa wakikaa pale, hakuna maendeleo. Wengine wanajiita ma kingpin, wengine wanasema wao ndio kusema, wengine wanawakashifu viongozi wa Linda Mwananchi wakisema kwamba hawana pesa, hawawezi kuwa rais. Sasa wakati umefika, mwananchi ndio kusema, the people have the power to choose the leader they want. Hakuna cha kulazimisha wananchi sasa hivi waweze kusimama na kiongozi yoyote, na sio pesa ama maendeleo yote ambayo yatakuja kuwakomboa hawa viongozi wa UDA ama viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Tuseme tu sasa hivi watazamaji wangu, Mulembe Nation imeenda for good. William Samoei Ruto anastahili afikirie mambo mengine ya kupata kura maeneo mengine, kwa sababu hapa upande wa Mulembe Nation, mbele ya Sifuna, mbele ya Natembeya, sidhani kama kweli itakuwa ni rahisi. Hata wale kina Wetangula wameanza kugundua ya kwamba hapa ambapo kuna Sifuna, hapo ndio kuna future ya Mulembe Nation. Na sasa watafanya vipi? Kwa sababu mambo ni mawili sasa hivi, it's either wajiunge na Edwin Sifuna, wajiunge na Linda Mwananchi, ama mambo yao 2027 yakuwe yameharibika zaidi. Lakini tunatumai ya kwamba Mulembe Nation sasa hivi itaungana, lakini haitaungana kumsupport William Samoei Ruto. Unaona ile support ambayo Edwin Sifuna anaipokelea siku ya leo, sidhani ni kiongozi mgani wa kutoka pale Mulembe Nation ambaye anaweza kuvutia umati mkubwa na kupokelewa na maelfu ya wananchi kama vile ambavyo Edwin Sifuna anapokelewa sasa hivi kule manyumbani kwao. Hata Edwin Sifuna mwenyewe anashangaa, ni kama hakuwa anatarajia kwamba mambo yatakuwa hivi. Kumbe yeye alikuwa anapendwa tu chini ya maji. Hata wakati baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapendwa tu, lakini sasa wakati wake umefika. Kusimama na wananchi ni jambo la muhimu, kutetea wananchi ni jambo la muhimu. Na leo wananchi wameamua kumlipa Edwin Sifuna kwa kusimama na wao, kuendelea kuwatetea wasinyanyaswe, wasipigwe risasi na wala wasidhulumiwe na maofisa wa polisi wakati wanajitokeza kwenye maandamano kutetea haki zao ama kudai uongozi mzuri. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Bungoma aweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo tayari viongozi wa Linda Mwananchi wamefika wakiongozwa na Sifuna, kina Orengo, kina Babu Natembeya, wote wako hapa siku ya leo, mpaka Boni Khalwale. Watazamaji wangu, huyu ni kiongozi wa UDA na yeye bado anasema mambo ni one term. Hii Mulembe Nation imeenda watazamaji wangu. Kabla sija kuwekea video, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hata hii barabara mnasema hapa, ukiuliza watu wa Kiminini, ukiuliza wewe mzazi saa hii hapa, uichague kati ya barabara ya brigedia ama watoto wako wawe hai waende shule wakuje kukuinua, utachukua barabara ama mtoto? Mtoto ama barabara? Cha msingi zaidi ni kwamba tuwe katika nchi ya demokrasia, na mimi nawahakikishia vile unaona hii kikosi tuko hapa, kujenga barabara inaweza kutushinda, kujenga hospitali inaweza kutushinda, kujenga stadium, hata Moi alijenga stadium.
Lakini ile kitu hatutafanya, hatutaua watoto wenu. Hiyo kazi hatufanya. Tunaelewana? Kwa hivyo nataka niwaombe tusimame pamoja. Nyinyi mumesema tuende hii safari mpaka mwisho, si ndio? Nisigeuke nikute hamko nyuma yangu. Eh? Munanichocha. Munanichocha Kiminini. Hii ni moto ya Masakari vile walisema. Hii ni moto ya gazeti. Tuende tusiende? Tuendelee mpaka mbele. Semeni Ruto one time, asikie mara ya mwisho. Ruto! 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 Asante sana, wacha tuingie Bungoma ili tuweze kuzungumza na watu.
Na watazamaji, ODM ni lazima wanajutia ni kwa nini walimfurusha Edwin Sifuna, ni kwa nini walimuondoa kama katibu mkuu wa chama cha ODM, kwa sababu kura zote zilienda. Unaona hizi kura zote sasa hivi bado zingekuwa kwenye upande wa ODM ya Oburu Oginga, lakini kwa sababu ya broad based government ndio imekuja kubadilisha uongozi wa ODM. Niliwaelezea watazamaji wangu, hii broad based government ilileta madhara mengi ndani ya ODM kuliko manufaa ambayo ODM ilileta ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa ona chama ambacho kilimgharimu baba, kiliwagharimu supporters wa baba Raila Amolo Odinga kukitengeneza kwa zaidi ya miaka 25, sasa kinakuja kukamilishwa ama kupotea chini ya wiki moja. Chama cha ODM kinaendelea kudidimia, chama cha ODM kinaendelea kuisha pale ground. Sasa hivi ODM haiuziki, ajenda za UDA, ajenda za ODM hakuna mtu ambaye anazisikiza sasa hivi. Ground ni one term. Wananchi watakupokelea, watakula pesa zako, lakini kura wanapiga Ol Kalou, watafanya kama vile ambavyo UDA ilifanyiwa kule Ol Kalou. Kama kuna siasa ambazo ama uchaguzi ambao utakuwa uko na a lot of tension, uchaguzi ambao utakuwa na anything can happen, ni uchaguzi wa mwaka wa 2027, kwa sababu viongozi sasa hivi wale ambao wamekuwa na mtindo wa kutumia pesa wajua kwamba pesa zao haziwezi zikawaweka pale kwenye uongozi. Kama ni mbunge, gavana, rais ama nani yoyote yule, usidhani ya kwamba kwa kutumia pesa sasa hivi hao wananchi watabadilisha msimamo wao. Watakula pesa zako, watachukua maendeleo, lakini 2027 ama siku ya uchaguzi utaona mambo ambayo ni tofauti kama yale ambayo tuliona kule upande wa Ol Kalou. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Bungoma County. Hatujui kama Mheshimiwa Edwin Sifuna leo atakuwa anatangaza msimamo wake tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Je, ni nafasi gani ambayo atakuwa anaigombania? Ataweza kusimama kama rais ama yeye nia yake ni gani? Kwa sababu ile support ambayo anaipata sasa hivi kutoka kwa wananchi, kutoka kwa supporters wa Linda Mwananchi, ni support ambayo ni ya kiurais. Wanamuomba akuwe rais, akuwe the sixth, na wako tayari kusimama na yeye. Lakini mnajua kwamba bado kuna the United Opposition, kuna kina Rigathi Gachagua, kuna Kalonzo, na unaona uwepo wa Edwin Sifuna sasa hivi umekuja kuwafanya hao wengine waonekane ni kama hawako. The only trending thing sasa hivi kwenye upande wa the United Opposition ni Edwin Sifuna. Yeye ndio hata amekuja kuongoza hii movement ya one term, inaonekana kama ni yake kwa sababu huyu ndio kiongozi ambaye ameteuliwa sasa hivi aweze kuongoza wananchi pale mwaka wa 2027. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na pia unielezee unautazama ama unaofuatilia huu msafara wa Linda Mwananchi Rally kule Bungoma County, ukiwa eneo gani hapa nchini Kenya. Kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.